Ikiwa leo ni Novemba 20 ya mwaka wa 2024, ninakualika katika mfululizo wa masomo ya Kesha la Asubuhi. Mada ya leo inasema siku ngumu za mateso, ikiwa imejengeka katika kitabu cha Timotheo wa pili sura ya 3 na ile aya 12. Neno la Mungu linasema, naam, na wote wapendao kuishi maisha ya utauwa katika Kristo Yesu wataudhiwa. Hebu tuombe. Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe. Ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama huko mbinguni. Utupe leo riziki yetu, utusamehe deni zetu kama sisi nasi tuwasamehevyo wadeni wetu. Usitutie majaribuni, lakini utuokoe na yule mwovu. Kwa kuwa ufalme ni wako, na nguvu, na utukufu, hata milele. Amina. Wakati unapofika kwa ajili yake, ujumbe wa malaika watatu kutolewa kwa uwezo mkuu zaidi, Bwana atafanya kazi kupitia kwa watu wa kawaida kabisa, akiongoza mawazo ya wale wanaojiweka wakfu katika huduma yake. Watendakazi watathibitishwa zaidi kwa kujazwa na Roho wake badala ya mafunzo ya taasisi za elimu. Watu wa imani na maombi watalazimika kusonga mbele kwa bidii takatifu, wakitangaza maneno ambayo Mungu anawapatia. Dhambi za Babeli zitawekwa wazi. Matokeo ya kutisha ya kulazimisha kushika kanuni za kanisa na mamlaka ya kiraia, kuendelea kwa imani ya umizimu, maendeleo ya siri lakini ya haraka ya mamlaka ya upapa, yote yatafunuliwa. Kwa maonyo haya mazito watu wataamshwa. Nguvu inayoambatana na ujumbe itawatia wazimu wale tu wanaoipinga. Kanisa linaomba mkono wenye nguvu wa mamlaka ya kiraia, na katika kazi hii wafuasi wa kanisa Katoliki na Waprotestanti wanaungana. Kadiri harakati za ushinikizaji wa Jumapili zinavyozidi kuthibitishwa na kuamuliwa, sheria itatumika dhidi ya washikao amri. Maneno ya Paulo yatatimizwa sawasawa. Wote wapendao kuishi maisha ya utauwa katika Kristo Yesu wataudhiwa. Watetezi wa ukweli wanapokataa kuipa utukufu Sabato ya Jumapili, baadhi yao watatupwa gerezani, wengine watafukuzwa, wengine watatendewa kama watumwa. Kwa hekima ya binadamu, haya yote sasa yanaonekana kutokuwezekana. Lakini Roho wa Mungu azuiaye atakavyoondolewa kutoka kwa wanadamu, nao watakuwa chini ya udhibiti wa Shetani. Kutakuwa na matukio ya ajabu. Hakuna mtu anayeweza kutumikia Mungu pasipo kujiunga dhidi ya kupinga majeshi ya uovu. Wale ambao zamani waliteswa kwa ajili ya Kristo walikuwa na nguvu gani? Ilikuwa ni umoja pamoja na Mungu, umoja pamoja na Roho Mtakatifu, umoja pamoja na Kristo. Ni ushirika huu na Mwokozi ambao utawawezesha watu wa Mungu kuvumilia hadi mwisho. Hii ni Novemba 20, mada ikisema siku ngumu za mateso. Na kwa nukta hiyo ndio tunafikia tamati ya tafakari ya somo hili siku ya leo. Neema ya Bwana wetu Yesu Kristo, pendo la Mungu na ushirika wa Roho Mtakatifu dumu kuwa nasi sasa na hata milele. Amina.